Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Ivo Dimpili, natokea Tabata Kinyerezi.
Ndio hivyo.
Mtume, kwanza kabla sijaongea chochote naomba unisamehe.
Nikusamehe nini bwana?
Nilikuwa sikuamini hata kidogo.
Ulikuwa uniamini?
Ndio.
Umesamehewa.
Asante.
Aha.
Mimi
Haya, tuendelee.
mwaka 2020 nilifunga ndoa mwezi wa 6, lakini baada ya kufunga ndoa nikaanza kupitia changamoto za mke wangu kuugua na uchumi kudolola kabisa.
Ndio. Aha.
Mke wangu tulipofunga tu ndoa tukakaa, baada ya miezi miwili ofisi yangu ikavunjwa, wakaiba kila kitu.
Aha.
Tukakaa baada ya miezi miwili tena mke wangu akapata ajali ya gari.
Ya gari.
Baada ya miezi miwili tena mke wangu akaanza kuugua tumbo.
Ndio.
Tumbo likawa linamuuma, mimi nikirudi tu nyumbani, ila nikiwa kazini ni mzima kabisa.
Aha.
Kila nikirudi nyumbani tukienda kulala mwenzangu anaumwa tumbo mpaka anapoteza fahamu.
Tumbo linauma.
Basi nikaendelea, tukawa tunaanza kuhangaika huku na kule. Baadaye tukakaa kama miezi 6 tena mke wangu akapata tatizo la kupooza miguu.
Kapooza kabisa.
Yaani ikawa hatembei wala hafanyi chochote, kila kitu ni kumsaidia. Nilihangaika naye sana sehemu nyingi sana, lakini sikupata ufumbuzi wa hilo tatizo. Sasa nikaanza kupata changamoto za ugomvi wa familia. Wazazi wangu wakawa wananisema na wazazi wake wakawa wananisema kwamba nimrudishe mtoto wao nyumbani.
Aha.
Mimi nikamwambia hapana, siwezi kumrudisha kwa sababu nimeshakula naye kiapo, siwezi nikamwacha kipindi cha matatizo.
Ndio.
Sasa wazazi wangu wakaniambia, unakaaje na mtoto wa watu anaumwa?
Aha.
Nikamwambia hapana, huyu ni mke wangu, nitamwachaje wakati anaumwa sasa?
Nini kimetokea kwa haraka?
Baada ya hapo tulikutana na mtumishi mmoja anaitwa mtendakazi wa hapa, anaitwa Gabi. Nilikutana naye nikamwelekeza, nilikuwa namfahamu lakini naye hivyo nilikuwa simwamini huduma zake.
Ulikuwa muamini naye. Ile picha ndio picha ya mguu wa mke wako.
Ndiyo miguu ya mke wangu ilikuwa hivyo, ilivimba sana mpaka hata kutembea, yani alikuwa hawezi kufanya chochote.
Aha.
Sasa Gabi akaniambia naomba unifate mimi nakoelekea. Ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi. Akaniambia mkao mwache tu nyumbani twende na mimi kanisani. Kwa hiyo tukaja hapa tukafanya maombi hapa. Ghafla wakati niko hapa kanisani, mke wangu akanitumia message. Akaniambia, mume wangu nimeweza kunyanyuka kitandani, saizi niko hapa.
Ukiwa hapa.
Na sasa hivi naanza kufanya mazoezi, niko nje.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikamwambia mke wangu, unasema ukweli? Akaniambia ni kweli. Mtume, nilitoroka hapa kabla hata ibada.
Ulitoroka.
Ndio. Nilikodi bodaboda kutoka hapo Kawe mpaka Kinyerezi.
Aha.
Nikaenda kwa nikamkuta mke wangu yuko sebleni anapika chai.
Anapika.
Zaidi ya miezi mitatu hajawahi kufanya hiko kitu.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Sasa nikamwambia mke wangu, sasa inabidi tuanze sasa kupambana kwenye maombi.
Ndio.
Akaniambia tusimame. Nikamwambia sasa kama unavyoona changamoto wazazi wameshaanza kututenga kwa sababu walikuwa watupigia hata simu. Wakaniambia huyo akifa utajua mwenyewe.
Aha.
Nikamwambia hafi na atasimama kwa sababu mimi ni mwanaume, ni mke wangu, nitasimama naye mwenyewe.
Yes. Aha.
Basi baadaye wakatuambia, wakaanza kunitafuta kwenye simu, sasa vipi anaendeleaje? Nikamwambia ashapona.
Ashapona.
Basi akaanza kufanya, yani kana namtembeza sasa, namfanyisha mazoezi kama mtoto anaanza kutembea.
Na unatumia nini sasa? Mafuta upako au nini?
Baada ya kutumia mafuta ya upako na maji. Siku hiyo ikabidi tuje sasa kanisani.
Mkaja wote.
Tukaja wote kwa sababu mwanzoni nilikuwa nashindwa kuja naye kwa sababu hata ukimweka tu kwenye gari, yani gari linavyotembea anapiga kelele, anaumia kila sehemu.
Ukaanza kuja naye.
Nikaanza kuja naye, tulipofika tukashangaa, tulipofika tu pale kushuka kwenye gari, kashuka mwenyewe haraka haraka kaja kukaa kwenye kiti. Nikamuuliza vipi? Tukaanza kugombana kanisani hapa. Mara ananiambia mimi sikai hapa.
Mnagombana.
Mara sikatoka, yani anahangaika tu kanisa lote, yani anahangaika tu, anataka sehemu ya kukaa sehemu tofauti tofauti. Hapo si kuna kelele, hapo si kuna nini. Nikaona kazi ninayo leo hapa.
Aha.
Basi baada ya kuhudhuria ibada ilikuwa ni ulitoa ujumbe wa shukrani mwezi wa 10 ule. Ukasema kila tushukuru kwa kila jambo. Kwa kweli baada ya kutoka hapa mtume, mke wangu alikimbia. Yaani umati wa watu alipambana nao, kaenda kupanda mwenyewe kwenye gari tuliyokuja nayo. Wakati